Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Baba Levo pamoja na Uchebe kuwa wamepatana, naona Juma Lokole stori zimempata.
Limemfika kama msemaji akasema acha nitie neno, maana hakutegemea yani, kwa sababu unajua yale alikuwa anaongea Baba Levo mengine yalikuwa anamchoma, na alikuwa anafanya interview Uchebe anasema sasa mimi ndo nitaongeaje na mtu ambaye mshahara wake ni huo. Walikuwa yani wote walikuwa wanarushiana vijembe fulani hivi, japokuwa sio vijembe kivile. Na Baba Levo maneno yake ndio alikuwa ni ya utani zaidi. Lakini hapa yeye alikuwa akiongea, unamsikia unamuuliza, unajua sometimes kama vile wanakuchonganisha watu. Vipi unamsikiaje nani Baba Levo alichokiongea kuhusiana na nini? Uchebe anajibu kwa jazba kulingana na kitu ambacho ameulizwa, afu yanayoendelea mtandaoni
Unakumbuka hata kipindi kile ambapo amepelekwa Iringa kule na Vunja Bei.
na vunja bei yake.
Uchebe alienda na gari yake private.
Yeah.
Wakamwambia umeogopa kukaa gari moja na Baba Levo nini?
Na Baba Levo nini? Yeah.
Inawezekana ndio ilikuwa sababu.
Akasema kwamba niogope nini?
Mimi ni fundi, bwana, nimeamua nije nali na chuma changu, si unajua tena maspana spana yale kukaa nayo na nini.
Mimi ni fundi na chuma changu.
So Juma Lokole bwana, baada ya kuona kwamba Baba Levo pamoja na Uchebe wamepatana, watu ambao kwa kweli hawakutarajiwa kama watapatana siku za hivi karibuni, na picha hii inasambaa sana bwana, ya Baba Levo pamoja na Uchebe, unaona. So Juma Lokole baada ya kuipata hii picha akaja akaandika kwamba makubwa
Kubwa
makubwa Baba Levo na Uchebe. Akasema ila sawa, najuaga wanaume waga hatugombani. Anasema kwamba ila sawa kwa sababu wanaume aga hatugombani.
huwa wapigani.
Sasa baada ya kuandika hivyo, naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Wakaanza sema kwamba kumbe Uchebe ni mfupi hivyo,
Yeah, of course ni ana kimo kifupi, sio mrefu.
sio mrefu. Kwa sasa kwamba Uche hapo nilijua ni fundi saa wa Kariakoo. Eti Uchebe hapo mimi nilijua ni fundi saa wa Kariakoo.
Yeah.
Kuna sasa kwamba ukiona hivyo ujue ndoa ya Shishi njiani kurudi. Ni kweli eh?
Yeah, yani unajua tunaangalia ukaribu wa Baba Levo na Shilole. Shilole na Baba Levo ni washikaji. Shilole na alafu hapa Baba Levo tena na Uchebe unaonekana umekuwa tena wana ukaribu fulani. Manake anaweza kufanya connection akarudiana kama watalizia, kama kuna mtu atakuwa bado anamhitaji mwenzie. Lakini kama wote wameshaamua ku move on, hapo itakuwa ni ngumu. Lakini kama wote, kama kuna mmoja wapo, kama ni Shilole anatamani bado arudiane au Uchebe anatamani kurudiana na mwenzie, inakuwa ni vyepesi. Lakini kama wote watakuwa wamesema mimi bana sihitaji, mimi sihitaji, hapo yani waanze kubembeleza, ubembeleze huyu hapa tena utoke uende kwa huyu.
Kwamba wote waanze kubembelezwa,
Lakini kama mmoja tu atasema kwamba mimi kiukweli mimi na bado nahitaji niishi na kawepesi, maana kitabaki sehemu moja tu.
akatia ka uwepesi fulani,
Kwa hiyo watatumia nguvu kwa upande mmoja, watakodi watu waongeaji, unanunua watu kutoka wapi na wao wewe, mwambie jamani tuende kwa Shilole tukamwambie hivi na hivi na hivi, kama ni Uchebe tuende kwa Uchebe.
watu kutoka London,
Kwa mmoja anakuwa ameshalizia. Kwa hiyo akishakubali tu hapa tap, issue inakuwa nyepesi sana. Lakini kama wote wamesha ndo hivi, mimi siwezi, mimi siwezi, inakuwa ni ngumu.
mwingine anaogopa kipigo, mwingine anaogopa kusalitiwa.
Inakuwa ni kazi sana. Mimi mastaa, mimi hapana, mastaa mimi washaniumiza sana, siwezi kuendelea.
Kwa sababu Uchebe anasema kwamba heri ni chache, shari ni nyingi.
Ni nyingi kwenye ndoa.
Anasema mimi sitaki kuzungumza mengi ya Shilole, lakini heri ni machache na ya shari ni mengi.
Ni mengi.
Jamaa anatuma mafumbo.
Kwa maana yake ambao ni mazuri kwa Shilole ni machache sana ambao ashakutana nayo, lakini yale ambao ni ya shari na mabaya ndo mengi hatari. Kwa mambo ya kushikana simu nini, mambo kufanyeje nini, mambo mengi of course. Unajua yule ni star.
Kwa sasa kwamba yani miwani ya Uchebe sasa kama Halima Mdee. Kuna sasa kwamba si uache huyo aisee. Kuna sasa kwamba ila Uchebe kisuti bana Juma. Kuna sasa kwamba lazima Shishi arudi, kwamba lazima Shishi karudisha majeshi. Chezea kile kifua cha mwenye farasi nini? Sijui ndo nini anamaanisha.
Ni farasi ndo Uchebe, kuna picha zake ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram amepost yuko amevua shati alafu yupo kwenye farasi juu alafu na mwavuli.
Okay. Kwa maana yake Shishi Baby alipoona hivyo akarudisha majeshi.
Kifua kikamchanganya. So unajua kuna picha moja aliweza kuposti, alimposti Diamond na akasema sexy man in town. Alimposti Diamond akasema mwanaume ambaye ana mvuto Mjini Diamond nilipata Uchebe, afu naye Uchebe kama njoka pembeni, naye kavua shati hivyo hivyo kama Diamond.
Okay.
Sasa nahisi ndio vimewachanganya. Unajua madada wanapenda sana vifua.
Ambao wana matumbo tumbo.
Hawa ni changamoto kupata wanawake wazuri. Onyesha tumbo lako utasikia tu six pack moja tu, afu imenenepa kinyama. Inakuwa ni hatari.
Unaweza kwamba sio Uchebe J, wamefanana tu na Uchebe, huyo ni Emor J. Unaweza kwamba ulisikia wapi? Unaweza kwamba miwani ya Uchebe. Unaweza kwamba aliyekwambia wanaume wanagombana kisa demu ni nani?
Nani aliyesema?
Hivi wanaume hawagombanagi kisa demu eh?
Wanapiganaga wakati mwingine, wanafumwana wengi, wanachomana hadi visu.
Choma hadi visu.
Inauma sana. Lakini si kama umechukuliana, lakini kama Shilole na nili Uchebe na Baba Levo hawakuchukuliana. Unaona, ila lazima tu huyu hapa kwa anaongea, waachane bana, kwa sababu anampiga mtu kama sini nini. Mimi alipigia simu akashangaa eti jicho limevimba, si nataka kutoka. Utani ule nini. Waachane tu, waachane, lakini yeye hajachukuliana mwanamke.
Okay.
Wanaume wanapiganaga endapo utamkuta tena kupigana, mimi siwezi kupigana na mwanaume kwamba kachukulia mke wangu. Labda kama ni rafiki yangu kanichukulia mke wangu. Lakini kama ni mwanaume mwingine, atakayechezea mabanzi ni mwanamke, kwa sababu kwa nini kumkubali yule mwanaume wakati unajua ni mke wa mtu?
Labda wewe yeye kipindi anatongoza hakufahamu.
Ya mimi anifahamu yeye yule mwanaume
Kwa kwamba hata alikuwa afahamu kwamba huyu ni mke wa mtu.
mke wa mtu. Wewe ulikuwa na wajibu wa kusema kwamba mimi bana nimeolewa, naomba uniache na mheshimu.
Na huenda angeambiwa angeacha.
Ya angeacha sema sasa poa tu nitakucheki sasa baadaye. Sasa usio unatuma message sana nakuaga nyumbani. Baadaye asema hata nakuaga nyumbani baba si aga nakuaga ananielekeza kompyuta. Kumbe anakuaga na mume wake. Usitume message usiku. Umeona? Nitakuwa takucheki mimi mara moja moja. Kusema ukweli mimi ni mke wa mtu, yule jamaa atajikataa. Kuna watu wanaogopa kutongoza wake za watu, lakini ukijilaisi wewe ukawa mwepesi, mbona hata mimi natiririka tu.
Yeah. Kunaweza kwamba anasemaje? Yaani wewe utakuja kufa mdomo wazi Juma Lokole. Kunaweza kwamba anasemaje? Safi sana, wanaume waga hawanuniani.
Na wala wapigani.
Anasema safi sana bwana, wanaume waga hawanuniani. Kwa sasa kwamba alafu hiyo fulana amevaa ni neti sijui. Unasema kwamba blouse ya Uchebe sasa. Kwa sasa kwamba Uchebe na Baba Levo nani mrefu jamani? Kwa sasa kwamba Mungu wangu Uchebe jamani. Kwa sasa kwamba ashakuwa kiinua mgongo, ashachukua kiinua mgongo chako. Kwa sasa kwamba kabisa kazi kwetu, kwamba kabisa kazi kwetu wanawake vingetembea
Kikumbo tu. Kwamba kazi kwa wanawake penyewe wangepigana, wasinge miti hata siku moja, lakini kwa sababu ni wanaume ndio maana wamepatana.
Okay. Kwa sasa kwamba sio yeye bwana Uchebe. Kwa sasa kwamba ukubwa ndio huu sasa. Kwamba ukubwa ndio huu. Kwa sasa kwamba Uchebe kakomaa afu mfupi tena.
Okay.
Ila ndio maana Shishi alijiachia vile. Kaamua kwamba kanaume kama haka akana pressure. Ukikaa na gentleman ujue huwezi jiachia. Utang'ang'ana ujiupdate kila mara.
Okay.
Eti kwamba Shishi alijiachia kwa Uchebe kwa sababu alijua ni mwanaume mfupi.
Ni kawaida sana.
Lakini ukikaa na gentleman,
Na kwamba unakuwaje kwanza? Unakuwa unajibadilisha badilisha kila siku.
yani mwanamke unajiupdate kila siku kwa sababu unajua lazima utanyang'anywa.
Okay.
Wanasema mimi napenda mwanaume mrefu. Wewe mrefu?
Wewe ni mrefu, unakuta mfupi kama stuli, alafu unasema nataka mwanaume mrefu, wewe mtatembeaje sasa wewe mwanaume wako utamshikaje kiunoni?
Wewe mbona mfupi unavumiliwa? Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.